My name is Fathia Mohamed Noor. Of course, we're going to take a look at some of the stories that we have for you, including there is alarming increase in road accidents in the country, and it has been blamed on preventable and predictable factors, with stakeholders now calling for sanity to stop road carnage. Now, players in the transport industry noted with concern that most accidents are caused by poor drivers' behaviors such as recklessness, speeding, overloading, and unjustified use of unroadworthy vehicles. Now, just a month since Kenyans crossed over to 2023, over 20 road accident-related deaths have been reported across the country, with the most recent incident seeing 7 people die and 8 injured at Kikopey Trading Center along the busy Nairobi-Nakuru highway.
Siku hizi kuna matukio mengi sana ya ajali, na kiini haswa cha hizi ajali ni kwamba madereva wanakosa ile hali ya uweredi barabarani. Unapata tu mtu alienda pale driving school, hata kuingia driving school, alienda akapewa squad, akajipata yeye ni dereva. Lakini hapa Petans tumemakinika sana hali ya kufunza madereva haswa kubuild their character, haswa wanapokuwa barabarani, ili kuweza kuzuia uhai wao na vile vile wa watu wengine barabarani. Tunawafunza kosi ya defensive driving ili ule mwendeshaji gari anapokuwa barabarani aweze kujua ni mbinu nini anaweza itumia wakati mambo fulani na fulani yanaweza tukia barabarani. Maana kuna mambo yanakuja emergency, na hayo mambo unapata hayo ndio yameweza kusababisha ama imekuwa kiini cha hiyo ajali.
The government should support the youth so much because the youth are the future of tomorrow, and if they support the youth, they support the future. So I would urge the government to support us so much, assist us in paying the education, give us free help education, and it will be okay on us.
Once you get that technical skill, it